Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutafuta tumekutana na wazao kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mpenzi, tuko hapa na mwanaume wake Esma Platnumz. Nakwambia sasa hivi mambo yametaradadi kweli kweli. Mambo yametaradadi kweli kweli. Mambo yamekuwa ni moto kwa upande wa mwanadada Esma. Esma akipendaga bana, ndo huyu sasa Esma ambaye tunamjua akipenda huwa hajifungi. Na Esma akipenda basi tunaendaga chap chap mpaka kwenye ndoa. Tutegemee tena kumuona Esma akiingia kwenye ndoa. Lakini sasa je, ndoa itadumu? Kwa sababu Esma si mara moja kuolewa. Amefunga ndoa na Petitman, amefunga ndoa na Msizwa, lakini endapo Mola akijalia basi atafunga ndoa na huyu mwanaume wake ambaye yeye anamuita wa Kimakonde. Unajua bana, watu wanasema kwamba mbona kama vile mwanaume ni wa kawaida sana. Wanakuambiaga siku zote usiogope ukubwa wa samaki, uliza bei. Unaweza kukuta labda samaki ni mkubwa ukahisi labda huyu samaki atakuwa hata ni 50,000 au 100,000, lakini kumbe samaki anauza shilingi 15,000, 10,000 mpaka 7,000 au 3,000. Kwa hiyo sometime ulizia bei tu, usiogope. Hamisa, akina Hamisa hawa, akina Esma, akina Tanasha, sometime wanakuwaga hawana watu, lakini watu kwa sababu unamjua ni star, ana jina kubwa, unaweza kuhisi kama huyu hapa huwezi kumpata huyu jamani, huwezi kumpata. Tuchukue tu mfano kina Wema Sepetu pamoja na Whozu. Nani alifikiriaga siku moja labda Wema Sepetu atakuja kuwa mpenzi wa Whozu? Ni kitu ambacho toka yani kikawaida kwa hata huwezi kufikiria kama inawezekana siku moja Whozu akaja kuwa ndo mpenzi wa Wema Sepetu. Kwa maana yake kuweka juhudi zako tu kumkomalia mwanamke, yeye pia ana moyo, yeye pia anaangalia, anaweza akakuelewa tu, yani no matter what. Kwa hiyo mimi naambia tu wale mastaa msiwaogope. Wanaume wenzangu jamani, mastaa msiwaogope kwa sababu wao pia ni binadamu, wana moyo. Kwa hiyo ukimwelezea shida zako vizuri, anaweza kukusikiliza na ukabahatika kuwa naye, wala sio case kabisa. Kwa sababu naongea haya yote ni kwa sababu watu wanasema kwamba Esma na huyu mwanaume ni kama vile hawaendani. Alafu watu wengi wanaamini kwamba kuna mwingine anasema kwamba hata sio star wala hajulikani, sijui kampatapataje Esma. Sio kila mwanamke ambaye ni star anataka kudate na mtu ambaye ni star. Esma tulimuona anaweza kudate na Msizwa na Msizwa akajulikana kupitia Esma, lakini pia sasa hivi hapa mwanaume ambaye yupo naye Esma anaanza kudate naye, na hapa tutaenda kumjua zaidi kupitia mwanadada Esma. Mimi kikweli binafsi nilikuwa simjui kabla ya hapa, ila nimekuja kumjua toka wameingia kwenye mahusiano na mwanadada Esma. Tuone kwanza video au tuone pia Esma amesema nini baada ya video kwenye postiwa kwenye page yake Instagram kwenye Insta story. Kama kuangalia Esma akasema kwamba nacheka nacheka cheka mwenzio, you keep me falling. Yani anakimwona tu mwanaume anakuwa anacheka cheka wakiwa wote, basi kwake ni furaha tu, ni kucheka cheka, anaendelea kumfanya aendelee kumpenda zaidi. Wasi kwamba hivi Esma anashindwa kuona sura. Wasema asa kwamba Esma penzi limepamba moto kweli kweli, penzi limepamba moto kweli kweli. Wasema kwamba hivi Esma anashindwa kuona sura ya huyo kaka ni tapeli, haoni anafanana na Msizwa kwa macho ya ndani. Hivi Esma ameamua kabisa kudate na huyu mwanaume, atakuja kujuta. Hawa wanaume wanatafutaga umaarufu kupitia Diamond, wanaamini kabisa wakiwa karibu na Esma basi watakutana na Diamond na maisha yatakuwa safi safi. Wasema hajawahi jua kuchagua mara mia Petitman kuache. Yani Esma huwa akichoka anachukua mwanaume yeyote atakayekuja mbele yake, na hapa kayapuyanga tena. Huyu mwanaume kwa kweli mimi hata simuelewi. Wasema achana na mapenzi ya watu wewe wako, mbona ni muongo na upo naye. Wasema Juma Lokole is more handsome than this guy, but Juma Lokole fell asleep to take Esma. Kama Juma Lokole bana ni handsome kuliko hata huyu mwanaume Wa huyu ndugu yetu Esma. Lakini Esma sasa ameshindwa kumchukua hata Juma Lokole, anaenda kudate na huyu mwanaume. Wanasema kwamba masista wengine jamani ni aibu mtupu. Sijui ndo vinawashwa, si bora angekuwa na hata na Harmonize ungetrend. Haya hapo sasa umefata nini kwa huyu mwanaume? Umefata komwe au umefata kitu gani? Mwanaume hana hata mvuto, mwanaume yupo yupo tu jamani, wa nini mimi? Sasa kwani vipi dada, mapenzi ya mtu hayo jamani yanakukomaza shingo ya nini mzee? Wasema kaka ana vimacho vya kisungula, kijanja janja tu. Huenda pia na huyu atakuja kuwa kama Msizwa, ni tapeli tu hawa wa mapenzi. Endelea kumwamini, umepata mwanaume, utakuja kujuta baadaye, muda utakuwa umeshakwisha dadangu. Wasema ila mimi huyu kaka namuona kama ni muongo muongo sana, au nyewe mnamuonaje? Wasema ukiluka mkojo na kukanyaga uhalo, ndo huu sasa alofanya mwanadada Esma, kwamba ameluka kinyesi, ameluka mkojo, ameenda kukanyaga kinyesi. Wasema hapo akipigwa tukio atahamia kwa Toxi Star. Jini la Msizwa halijawahi kumwacha mtu salama. Ndo huyu yule mshaji nini? Wasema kila penzi linaonja umauti. Tuwe na nusu mwaka, tuwape nusu mwaka, hii kapo itakuwa imeshakwisha. Huyu kaka ni ex wangu wa mwaka juzi, simtamani kwa kweli. Huyu hapa anaitwa Imfina, anasema kwamba huyu kaka ni ex wake. Lakini Simba's fan, UDism, okay, mtoto kasoma UD, lakini pia anakwambia ni ex wake. Wasa kwamba sasa na wewe si umchukue Harmonize wa Makonde. Wasa kwamba watafurahi na uitwe Priska Konde na Esma anaitwa Esma Konde, maisha yatakuwa ni safi safi. Wasa kwamba acheni umbea, njoni mniunganishe jamani, njoni mniungishe biashara zangu na mimi nipate kula. Wasa kwamba Esma jamani ameshakosa mwanaume kabisa, ameamua kwenda kwa huyu mwanamke, kwa huyu mwanaume. Yani kiukweli hapo ameapuyanga kweli kweli, ameapuyanga kweli kweli. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wasa kwamba da, kwa hiyo Esma naye kashajizolea mwanaume, anafurahia, ameshapata mwanaume, anafurahia kabisa, eti huyo ni mwanaume wangu. Hata waendani kabisa, mwanaume yupo yupo tu kama yupo yupo tu wa kiaina, wala haina maana yoyote kujivunia eti na wewe umepata wa kwendana naye. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea kengele, unagusa mara moja, maana yake unakuwa umehakikisha kabisa mkutani on notification kila kupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Siku baadaye endapo ja akibless. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info na updates za kutosha za kila siku. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuwa nasi wana Together Online. Acha tukuletee info za kila siku. Ciao.